Wala yajuzu lilmar'ati, na wala haifai kwa mwanamke, an takhdaa bilqawli, kulegeza sauti yake. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake amewaumba tofauti na sisi wanaume, na anafikiri kila mmoja hilo analikubali, sio? Hii ngozi yako wewe na ngozi ya mwanamke haifanani. Ngozi ya mwanamke iko laini, ya kwako iko ngumu, ama sivyo? Lakini pia ukiangalia mwanamke ana joto jingi kuliko wewe mwanamume, ni kweli si kweli? Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nataja neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ukimwangalia mwanamke yule ana sauti kadhaa za kuzungumza. Kuna sauti akizungumza na marafiki zake nje, kuna sauti akizungumza na baba yake au na kaka yake, na kuna sauti akizungumza na mwenzake kule chumbani, ama sivyo eh? Hamjaoa nini ndio maana mwashindwa kunijibu? Mwanamke akiwa na mume wake chumbani ana sauti yake tofauti. Sauti ya kuzungumza na baba yake na kaka yake na marafiki nje haitumii, ndani anaitumia sauti tofauti. Kwa nini usife na kuoza? Mwanielewa? Lakini jamani, kuweni makini kwa haya ambayo ninayozungumza. Sasa tunaambiwa wanawake wale wasilegeze sauti zao. Kwa nini? Dauran lilfitna, ni kwa ajili ya kuidhibiti na kuizuia fitina isije ikatokea. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka fi kitabi, katika kitabu chake, fala takhda'na bilqawli, wanawake msilegeze sauti zenu, fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, akaingiwa na tamaa yule ambaye kwenye moyo wake yuko na maradhi ya wanawake. Kuna baadhi shekhe ya wanaume tuna maradhi ya aina hiyo. Mwanamke akizungumza kwa sauti ambayo ni ya hasara, yeye huku ashakufa, ashaoza, yani hajielewi kabisa. Waweza kumpa hata jiwe akatia mfukoni. Kwa nini? Kwa sauti ambayo aloisikia imemuua. Na kama uamini, nakupa mfano lakini ili uthibitishe maneno ya Allah jalla fi ulaya. Ukimjua rafiki yako simu aliyopigiwa kapigiwa na mke wake, basi muache, mpe kama sekunde kadhaa hivi. Wakati anapozungumza huwa yupo makini, hataki kumuudhi mke wake. Sasa wakati kama ule ukimwona anazunguka anakwenda huku akirudi huku, hebu okota jiwe dogo alafu mpe. Okota lile jiwe dogo mpe. Utamuona lile jiwe atalichukua, ataliangalia na atojua kama ni jiwe, atatia mfukoni. Baada ya kuzungumza ile simu kumaliza, ndio atataka kujua huyu kanipa nini, atatoa. Baada ya kutoa akijua ni jiwe, mnakorofishana. Kwa nini? Ni sauti ndio iliyomaliza mpaka akili ikafanya nini? Kapotea. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajua ni wakati gani Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, ma raaitu nuqsana aqlin wa dinin min ihdakunna adhhaba lilubi rajuli alhazim, sijaona watu wapungufu wa akili na dini kama nyinyi wanawake, lakini wanawake wenye uwezo wa kuiba na kuichukua akili ya mwanamume shujaa. Ni kweli si kweli? Kama umeambiwa watakiwa 10,000, mwanamke ndiye akafanya shopping, ukamkatalia wakati uko kazini. Ah, umezoea wewe bwana, wapenda pesa sana bwana, hebu fikiria maisha bwana. Mwanamke yule anakutime tu, anakulia time, anajua utafika kwenye 18. Wakati ule umetoka kazini, umetayarishwa chakula, umekula, ushashiba, tuelewana vizuri, wapanda kitandani. Wakati huo sasa akili imecharuka, kuna mambo mengine yatakiwa, sio? Wakati huo ukimshika akwambia hapo hapo, kwani mke wangu kuna nini? Nimekukosea? Hujui eh? Hujui kama umenikosea? Si unikumbushe basi. Yaani wewe unaanza kuwa mrahimu sasa. Si unikumbushe kitu gani? Wajua sisi wanadamu tukosea.
Tukumbushana bwana. Ndio maana Mtume akasema, nani Mwenyezi Mungu akasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u. Unaona sasa unatoa vijaya haya pale na hadithi. Mimi nilikuomba 10,000 ukiwa kazini na najua wazi kwamba leo alikuwa wapokea, lakini umenyima. Wafikiri na mimi nitakuwa radhi? Sasa kama shida ni usingesema, nini tupelekana mbio bwana? Shida ni 10,000 tu. Sawa. Hebu nipe koti langu hapo, lachukuliwa hapa. 10,000. Kuna la ziada hapa fresh. Umetoa kutoa. Huyo ndio mwanamke shekhe. Wewe ni makini vijana wenzangu. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 32. Wala yajuzu lilmar'a, haifai kwa mwanamke antarfaa sautaha, kuinua sauti yake fil masjid, katika msikiti. Fa inna dhalika, hakika ya kufanya jambo hilo la kuinua sauti, amrun madhmumun, ni jambo la shari, ni jambo baya. Wa fihi idha'un lilmusallin, na ndani yake kuna kuwaudhi wale ambao wenye